إنما الأعمال بالنيات.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Leo tunaanza hadithi ya 54 na 54. Kwa kuwa inafanana na hadithi ya 55, pia tutaenda kwenye hadithi ya 55. Kama tungeafikiwa tungeenda kwenye hadithi ya 56, kwa sababu hizo hadithi zote zinafanana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi ya 54, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wallah, ikiwa ni hadithi iliyotolewa na Imamu al-Bukhari kwa lafdhi hii fil mawaqit, ipo katika mlango unaozungumzia nyakati za swala. Wa Muslimun, na hadithi hiyo pia imetolewa na Imam Muslim. Wa Abu Dauda, na imetolewa na Imamu Abu Daud katika sunani yake. Wa Nasai, lakini hadithi hiyo imetolewa na Imamu Nasai katika sunani yake. Wa Tirmidhi wa Ibn Majah, lakini imetolewa na Imam Tirmidhi na Imam Ibn Majah katika sunani zao, yani vitabu vyao vya hadithi. Hadithi hii Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wallah alisema, shahida indi rijalun, walitoa ushuhuda kwangu watu wanaume. Shahida indi rijalun, wametoa ushuhuda huo wanaume. Mardhiyun, hawa ni watu ambao wanaoridhiwa, wanaokubalika. Wale shurahul hadithi wakasema maqbulu shahadati, wameshuhudia na wametoa ushuhuda kwangu watu ambao wanaokubalika ushuhuda wao, kwa sababu watu wako na namna mbili. Kuna mtu akitoa ushahidi anakubalika kwa namna alivyo, na kuna mtu mwingine akitoa ushahidi hakubaliki. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wallah, yeye anasema shahida indi, walishuhudia kwangu, rijalun, watu mardhiyuna, ambao ushuhuda wao ni wenye kukubalika wakitoa. Wa adhahum indi, na yule ambaye akubalika zaidi kwangu akisema jambo na mkubali zaidi kuliko watu wengine, Umaru ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu Allah, alikuwa miongoni mwa hao wengi ambao ushuhuda wao unakubalika. Na bila shaka Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, pamoja na kuwa alikuwa ni sahaba, lakini alikuwa anakiri na kukubali nafasi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wallah, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alimuhusisha na kumfanya kuwa ni VIP kwenye yale maneno aliyozungumza kwenye ile hadithi ambayo ni mashuhuri. Na anakumbuka wale VIP masahaba wanne ambao ni VIP, Bora kuliko wengine wote. Nani? Na umekuja kwenye hadithi, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, fadhakara minhum Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu Allah, ni lazima kwenu mfuate mwenendo wangu, ndio alaikum, yani yajibu alaikum an tattabi'u sunnati wa tattabi'u sunnati al-khulafai ar-rashidin, ni wajibu kwenu kufuata mwenendo wangu na kufuata mwenendo wa makhalifa waongofu. Akawataja katika makhalifa waongofu ni Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo anayo kila sababu huyu mwanazuoni na sahaba Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu Allah, anayo kila sababu kusema wa Allahum indi, na yule ambaye akakubalika zaidi kwangu kuliko watu wote nani? Umaru. Ni nani? Ni Umar. Alitoa ushahidi akisema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam naha ani salati, alikataza kuswali. Swala iliyokusudia hapo wanawazuoni wanasema naha an salati nafli mutlaqa, Mtume alikataza kuswali swala ya sunna, ile swala ambayo allati bighairi sababin, isiyokuwa na sababu, mtu kujiamlia tu akaswali. Hicho ndicho ambacho Mtume alayhi salatu wassalam alichoikataza. Naha ani salati, Mtume alayhi salatu wassalam alikataza kuswali swala isiyokuwa na sababu baada subhi, baada ya swala ya alfajiri, hatta tushriqa shamsu, mpaka jua litapokuwa limechomoza. Wa baada alasri, na Mtume alayhi salatu wassalam alikataza kuswaliwa swala ambayo haina sababu baada ya swala la asiri, hatta taghruba, mpaka jua litakapozama. Kule kwenye swala alfajiri alikataza kuswaliwa swala ya sunna ambayo ni sunnatul mutlaqa, inayoswaliwa bila sababu baada ya swala alfajiri mpaka jua lichomoza. Lakini kwenye swala ya alasiri alikataza kuswaliwa baada yake swala ya sunna ambayo haina sababu mpaka jua litakuwa limezama. Hii ni hadithi ya ngapi? Ya 54. Tunaziunganisha hizi hadithi. Hadithi ya 55, an Abi Sa'id al-Khudri, ni kutokana na upokezi wa Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Allah amuiradhi, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sala na salamu zimuendee. Qal, alisema. Msemaji hapa nani? Msemaji hapa ni mtume alayhi salatu wasalam moja kwa moja, ambapo hadithi iliyopita ilianza na ushuhuda wa Ibn Abbas, kisha mtume alayhi salatu wasalam akaja kuzungumza baadaye, akaja akasema Umar anna nabiyya naha. Hapa ni qala, walqailu annabi, na msemaji hapa nani? Ni mtume alayhi salatu wassalam. La salata ba'da subhi hatta tartafi'a ash-shamsu. La salata, hakuna sala, baada subhi, hakuna sala ya sunna almutlaqa ya moja kwa moja ambayo haina sababu baada ya swala ya subhi, hatta tartafi'a ash-shamsu, mpaka jua lifanyaje? Lipande. Hatta tartafi'a ash-shamsu, mpaka jua lipande. Shurahul hadithi wakasema maana ya hatta tartafi'a ash-shamsu ay ash-shamsu anil ufuq, Jua lipande wakati ukitazama hivi mbele lipande kidogo. Walam yuqaddir al-irtifaa huna, na Mtume alayhi salatu wassalam hakuweka kipimo maalum cha jua kupanda kipande namna gani, jua lipande namna gani, hakuweka kipimo maalum. Jua lipande baada ya masaa mawili ni kupanda, jua lipande baada ya masaa 5 ni kupanda, jua lipande baada ya masaa 6 ni kupanda, jua lipande baada ya robo saa ni kupanda. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa hakubainisha wala hakuweka kiwango maalum kuwa jua hilo lipande namna gani. Lakini ukienda kwenye baadhi ya hadithi utapata Mtume alayhi salatu wasalam alikadiria qaida rumhi au qadra rumhi, alikadiria na akaweka kiwango maalum kuwa lipande kiasi cha mkuki, kiasi cha kipimo cha mkuki. Wanazuoni wakasema kiasi cha kipimo cha mkuki ni baada ya kuchomoza jua iwe jua limepanda kwa muda wa robo saa, au liwe jua limepanda kwa muda wa dakika 20. Hiyo ni makadirio ya wanazuoni, qaida rumhi au qadra rumhi. Naeleweka vizuri? Likiwa jua limepanda kwa muda huo, tayari ni muda ambao unaruhusiwa wewe kuswali salatu duha, unaruhusiwa. Lakini kwenye qaida rumhi unaruhusiwa wewe kuswali au kusimamisha swala ya Eidul Fitri au Eidul Adha, ni kwenye qaida rumhi, baada ya dakika ngapi? Baada ya dakika 15 au baada ya dakika 20. Hayo ni makadirio ya wanazuoni kwenye qaida rumhi, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam kwenye lafdhi haikuja dakika, na hiyo ni kutokana kwamba wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba hakukuweko saa mpaka wakadirie qaida rumhi ni dakika ngapi, ni dakika 10 au ni 15 au ni 20. Hakukuweko saa. Lakini kwa wakati wetu ilipokuja qaida rumhi, jua liwe limepanda kiasi fulani, wanawazuoni ukawapata baadhi wakasema ni baada ya kuchomoza kwa muda wa dakika 15, wengine wakasema hapana, ni baada ya kuchomoza kwa muda wa dakika 20. Baada ya madakika hayo unayo ruhusa sasa ya kuswali swala ya sunna yoyote waweza kuswali, lakini unaweza kuswali swala ya sunnatul muakkada ambayo ni salatu duha au ni salatu Eid al-Adha au salatu Eid al-Fitr. Nimeeleweka hapa hapo? Kwa hiyo kwenye hadithi hii hakukadiria Mtume alayhi salatu wasalam jua lipande kwa kiwango gani. Wala salata ba'da al-asri hatta taghiba ash-shamsu, wala hakuna sala ya sunna inayoswaliwa bila sababu baada ya sala ya alasiri, hatta taghiba ash-shamsu, mpaka jua lizame. Likizama jua, hapo mtu anaruhusiwa kuswali. Hii ni hadithi ambayo imetolewa na Imamu al-Bukhari pia fil mawaqit, katika mlango unaozungumzia mawaqit, bihadha al-lafdhi, kwa tamko hili, la salata ba'da as-subhi hatta tartafi'a ash-shamsu wala salata ba'da al-'asri, na wala hakuna swala baada ya alasiri ya sunna mpaka jua litakapokuwa limezama. Lakini hadithi hiyo pia imetolewa na Imam Muslim katika sahihi yake na imetolewa na Imamu Nasai katika sunani yake. Kisha mtunzi wa kitabu chetu Matnu Umdat al-Ahkami fi Maalim al-Halal wal-Harami an Khair al-Anami Muhammad alayhi salatu wassalam. Akasema mtunzi, wa fil babi an Ali, na katika mlango hadithi ni kutokana na Ali ibn Abi Talib, an Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Mas'ud, na hadithi hii pia imepokelewa na Imam na Abdullah ibn Mas'ud wa Abdullah ibn Umar, lakini ikapokelewa Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abi Hurairata wa Samrata ibn Jundubi, lakini wa Salamata ibn al-Akwa'i wa Zaid ibn Thabiti wa Muadh ibn Afra wa Ka'b ibn Murrata wa Abi Umamata al-Bahili katika hadithi hii, wa Amr ibn Absata as-Sulami wa Aisha radhiyallahu anhum was-Sanabihi wa lam yasma' min an-nabi. Hadithi hii imepokelewa na masahaba wengi, nafikiri mmeona hao wote wamepokea hadithi hiyo, na Sanabihi Allah muiradhi, yeye pia ameipokea hadithi hiyo, ni katika wapokezi wa hiyo hadithi. Walam yasma' minan nabii, lakini huyu hakusikia moja kwa moja kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Hawa tuliowataja wengine wamesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja kwa masikizi yao, lakini huyu mwingine yeye ameipata hiyo hadithi kupitia masahaba wengine, sio yeye moja kwa moja kutoka kwa Mtume. Na mnaelewa vizuri kwamba hadithi inaweza kuwa ilizungumzwa na mzungumzaji ni nani? Ni Mtume alayhi salatu wassalam, lakini wakati anazungumza alikuwepo sahaba mmoja. Yule sahaba akawa ameishika ile hadithi. Alipoishika ile hadithi, anakuja kuisimulia kwa masahaba wengine. Wale walioisikia hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam hawawezi kuwa sawasawa na wale waliosikia kutoka kwa aliyesikia. Si ni kweli? Ndio maana unaona hapa muhaddis huyo ambaye ni mtunzi wa hadithi anataka kutubainishia kwamba hawa waliosikia kwa Mtume moja kwa moja hawezi kuwa sawasawa na yule ambaye amesikia kutoka kwa yule aliyesikia. Akaona mbainishe wasanabihi walam yasma' min an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na Sanabihi, lakini yeye hakusikia moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii ni hadithi hizi zote mbili ni hadithi ambazo zinaonesha katazo la kuswali swala ya sunna ambayo inaitwa as-sunnatul mutlaqa au an-naflul mutlaqa, sunna ambayo haina sababu baada ya swala ya subhi, na kuswali swala ya sunna baada ya swala ya al-asr. Baadhi ya wanazuoni wanapoitafsiri hadithi hii, naha ani salati ba'da subhi hatta tushrika ash-shams wa ba'da al-asri hatta taghruba, hii haiko wazi sana. La salata ba'da as-subhi, swala hakuna swala baada ya swala ya subhi. Neno hilo linaruhusu kusema la salata mawjudatun ba'da subhi, hakuna swala ya sunna inayoweza kupatikana baada ya swala ya subhi. Sawa? Yani inakuwa la tanfil wujuda, la hapa inakataza kupatikana. Lakini wanazuoni wanaweza wakaileta hiyo la wakaitafsiri kwa maana tanfi esihata, La salata sahihatu ba'da subhi hatta tartafi'a ash-shamsu wala salata ba'da al-'asri hatta taghrub. Swala si sahihi itakayoletwa baada ya swala ya subhi mpaka jua lichomoze, na hakuna swala sahihi inayoletwa ya sunna baada ya swala ya alasiri mpaka jua lizame. Kwa sababu namna ya kuitafsiri hiyo la ina namna takriban tatu, lakini inawezekana ikawa la salata kamilatu baada salati subhi hatta tartafi'a, wala salata kamilatu baada salati al-asri hatta taghrub. Swala si kamili kama ilivyokuja hadithi iliyopita. Hadithi iliyopita ukitaka kuitafsiri, sitaikumbuka vizuri hadithi. La salata bihadarati ta'amin, hiyo la inakataa, inakanusha ukamilifu. La salata kamilatu bihadrati ta'amin, sala si kamili inayoswaliwa wakati chakula kipo tayari. Wala hiyo la inaendelea kukataa, na wala sala haiwi kamili inaposwaliwa wa huwa yudafihu al-akhbathan, na ili hali huyo mwenye kuiswali hiyo swala anaiswali na viwili vinamsukuma vinataka kutoka. Yaani mtu anataka kuswali na wakati haja ndogo imemkaza, anataka kuswali na wakati haja kubwa imemkaza. Swala hiyo huwa ni swala ambayo haipo kamili, kwa sababu anaswali hali ya kuwa anawaza haja ndogo inataka kutoka, anawaza haja kubwa inataka kutoka. Hii swala namna hiyo huwa haina ukamilifu. Fikra zake, mawazo yake, attention yake haitokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa nusu iko kwa Allah na nusu nyingine ipo kwenye vile vinavyomtatiza kwenye mwili wake. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo swala hii itaswaliwa, lakini haiwezi kuwa sawa sawa na yule anayeswali aliyakuwa moyo wake umetulizana. Hii hapa ni la kama ile, lakini hii inakataza ukamilifu na hii inakataza ima kupatikana wa ima kufanyaje, kusihi. Jamani, tuko pamoja? Hadithi hii katika faida zake, tuchukue hadithi takriban faida mbili au tatu tuone. Jambo la kwanza, annahyu an-nawafil salati al-mutlaqa ba'da salati subhi hatta tushriqa ash-shamsu wa tartafi. Faida ya kwanza, tunakatazwa na Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi hizi mbili kuhusiana na kuleta swala za sunna zisizokuwa na sababu baada ya swala ya subhi, hata tushirika, mpaka jua lije lichomoze, watartafia, na lipande kiasi cha mkuki. Kwa maana nyingine, unapoona kukatazwa kuswali ni kuwa hakuna swala iliyowekwa na Mtume alayhi salatu wassalam kama baadia, baada ya swala ya subhi. Ndio utaona baadhi ya wanazuoni wakiwa tafsiri hadithi hii wanasema wala salata baada, wala salata mawjudatu baada subhi alba'diyya hatta tushriqa ash-shamsu wa tartafi. Umeelewa? Wala hakuna sala iliyopo iliyowekwa na Mtume alayhi salatu wassalam inatakiwa iswaliwe baada ya subhi mpaka jua litakapochomoza na kupanda kiasi cha mkuki. Kwa hiyo hakuna sunna iliyowekwa baadia, lakini salatu subhi ina qablia, lakini haina baadia. Tumeelewana vizuri? Kama ambao salatul asri ina qablia, haina qablia, si kweli? Lakini na nini? Na wala haina baadia. Kwa hiyo ile swala zinazopatikana kabla ya salatul asr, sawa, sio zile ambazo tunasema qablia, ni swala ambazo zinaletwa bisababi, lakini sio qablia. Ukija msikitini, ulipoingia tu labda kujadhiniwa, ukarukuu rakaa mbili ambazo zinaitwa tahiyatul masjid, hii sio qablia, hii unaiswali kwa sababu ya kuingia msikitini. Umeona, ni salatun bisababin. Ikiadhiniwa unapata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sunna imetajwa na Mtume alaihi salatu wasallam baada ya adhana, baina adhanaini salatun, utaswali swala hiyo ni swala ya sunna, unaiswali kwa sababu maalum, na sababu yake ni kuwa imeadhiniwa adhana, imetolewa adhana, na sio maana yake hii ni qablia. Hapana, hii inaletwa ni salatu dhatu sababin. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, annahyu an nawafili salati almutlaqa ba'da salati alasri hatta taghiba ash-shamsu, ni ukatazwa hapa kuleta swala za sunna ambazo hazina sababu baada ya swala la asiri mpaka jua litapokuwa limezama. Na tatu na ya mwisho, fuhima min ba'd al-ahadith, imefahamika kutoka kwenye baadhi ya hadithi, anna illata nahi, ya kwamba sababu ya katazo hili kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, katazo la kuswali swala ya sunna baada ya salati subhi na katazo la kuswali swala ya sunna baada ya salati al-asr, hiya khashyatu mushabahati al-kuffar, ni Mtume alichelea sisi waumini kufanana na makafiri. Fayukhadhu min hadha, huchukuliwa kwa maneno haya, tahrimu tashabbuhi bihim, tahrimu tashabbuhi bihim, inachukuliwa kwa maneno haya kuwa ni haramu kwa Muislamu kujifananisha na makafiri, wa taqlidihim, na ni haramu kuwaiga makafiri, fi ibadatihim, katika ibada zao, wa adatihim, na ni katazo na ni haramu kuwaiga katika desturi zao na ada zao, wa taqalidihim, na kuwaiga kwenye yale ambayo wao wanawaiga watu kwenye sheria yetu hayamu, haramu. Kwa hiyo akapatikana Muislamu yeye huwa anasherehekea mazazi ya kuzaliwa kwake. Ikifika tarehe ya kuzaliwa, na yeye anaisherehekea ile tarehe ya kuzaliwa kwake, anaambiwa wewe umefuata ada au umeiga yale ambayo makafiri wameyaweka kwenye sheria yetu hayamu, umefanya haramu. Lakini ikitokezea kwamba ni siku ya wapendanao, wanaitagaje siku ya wapendanao, na wewe ukawemo, ukatafuta na nguo maalum ukavaa, ni Muislamu mzuri, unaswali swala tano, alhamdulillah, lakini kwenye hili umefanya haramu kwa sababu umeiga desturi na ada za makafiri.
Wakati mwingine huwa inakuja siku ya kupeana zawadi. Nafikiri huwa inakuja baada ya kuzaliwa nani? Si ni kuzaliwa au nini? Huwa kuna siku ya kupeana zawadi. Eh? Baada ya siku huwa kuna siku unahitaji siku. Na wewe ukawemo, unaandaa zawadi maalum kumpelekea mtu. Umefuata desturi. Umefuata desturi na ada za wale ambao si Waislamu, na ndani ya Uislamu wetu hilo halimo. Unaambiwaje? Fayukhadhu min hadha, inachukuliwa katika hili kwa katazo la Mtume kutuondoa sisi kwenye nyakati ambazo makafiri wanamshirikisha Allah. Wewe ukifanya ibada hiyo na hauna sababu ya kufanya, utakuwa umefanana na wale wanaomkasirisha Allah kwenye taimu hiyo. Hiyo inachukuliwa kuwa pia tunakatazwa kufanana na makafiri katika ada na desturi zao. Na ni Waislamu wangapi ambao humo wamo? Ni wengi hivi wanafanya haramu kwa mujibu wa hadithi hii. Hizo ni faida ngapi? Tatu. Nafikiri zinatosha kwenye hadithi hizi mbili. Twende hadithi ya mwisho. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anna Umar ibn al-Khattab jaa yawm al-Khandaq. Kutokana na upokezi wa Jabir ibn Abdullah kwamba Umar ibn al-Khattab ambaye ni mashuhuri kwetu, Allah muiradhi, jaa, alikuja. Alikuja kwa nani? Jaa yawm al-Khandaq, alikuja siku ya Khandaq. Na hii siku hii Khandaq ni Ghazwatul Ahzab. Hii ni vita ina majina zaidi ya moja, inaitwa Ghazwatu al-Ahzab au Ghazwatul Khandaq. Imeitwa Ghazwatul Khandaq kwa sababu kulichimbwa handaki ili kuzuia makafiri wasiweze kupenya na kuingia kwa Waislamu. Kwa sababu hiyo ndiyo ikaitwa Ghazwatu al-Khandaqi, vita ambayo handaki lilichimbwa. Lakini unaweza ukaita Ghazwatul Ahzab, ni vita ya makundi, allati qadima fiha kufaru Quraishi yauma Khandaq, vita ambayo makafiri wa Quraish waliweza kufika hapo. Kufaru Quraish walifika hapo katika mji wa Madina, makafiri wa Quraish, yauma Khandaqi, hiyo siku ya vita ya Khandaq. Min ma qabaili min Najd, walikuja pamoja na makabila mengi kutoka Najd. Ile kupatikana mapote mengi kwa ajili ya kuja kuwashambulia Waislamu, kupatikana watu wanaotoka kwenye makabila tofauti tofauti kuja kuwazingira Waislamu katika mji wa Madina, hilo ndilo lilopelekea kuitwa Ghazwatu al-Ahzab. Fahasaru al-Madina, wakaja wakawa wauzingira mji wa Madina. Walipouzingira ndio Mtume alayhi salatu wassalam akaamuru kuchimbwa handaki ili wasipenye na kuingia katika mji wa Madina. Mtume alayhi salatu wassalam, limekuja neno hapa An Jabir ibn Abdullah anna Umar ibn al-Khattab jaa yawm al-Khandaq ba'dama gharabat ash-shams. Alikuja baada ya kuwa jua lilifanyaje? Limezama. Faja'ala yasubbu kuffara Quraish, akaanza kuwatukana makafiri wa Quraish. Kana fai kabisa, haona maana kabisa, hawana. Wanazuoni wanasema fajala yasubbu kuffara Quraish, Akawa anaanza kuwatukana makufari wa Quraysh. Baadhi ya wanazuoni wanasema matusi yake kwa makufari wa Quraysh ilikuwa neno lake la'anahumullahu, Allah awalani. Baadhi ya wanazuoni wanasema neno lake la kuwatukana lilikuwa Allah awalani, awaondoe katika rahma yake hawa makafiri wa Quraysh. Faqal, alipofika kwa Mtume alayhi salatu wassalam alisema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ma kittu usalli al-asra, ma kittu usalli al-asra. Neno kada kwenye lugha ya Kiarabu ni neno lenye tafsiri na maana kukaribia, kufikia kitu ambacho kilikuwa hakijafikiwa. Neno kada lina maana ya mtu alikaribia kufikia kitu ambacho alikuwa hajaweza kukaribia, au ni neno lenye maana na tafsiri ya kukaribia kupata kitu ambacho ulikuwa haukuweza kukipata. Ndio maana kada. Sasa yeye amesemaje? Makitu, sikukaribia kabisa kuswali, sikukaribia. Ma kitu usalli, sikukaribia kuswali al-asra, swala ya alasiri, hatta kadati shamsu taghrubu, mpaka lilipokaribia jua kuzama. Si ukurubia kuswali swala la asiri mpaka jua lilipo karibia kufanyaje? Kuzama. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipomsikia Umar anazungumza maneno hayo radhiyallahu ta'ala anhu wallah, akawa amesema wallahi ma sallaituha, namuapa Allah, hata mimi hiyo swala la asiri mpaka hivi sasa sikuiswali, imepita. Umar anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, mimi siukaribia kuswali mpaka jua limekaribia kuzama. Hapa kuna mambo mawili, amekuja kuzinduka kuwa anatakiwa kuswali swala ya alasiri, jua linataka kuzama, na jua likiwa linazama ni wakati uliokatazwa mtu kufanyaje? Kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, wewe usiseme maneno hayo. Alimwambia maneno mafupi tu, wallahi ma sallaituha, namuapa Allah, mimi sikuiswali hiyo swala la asiri. Ikawa Umaru hajaswali na Mtume alayhi salatu wasallam pia hajaswali. Qala faqumna ila Bathana. Umar ibn al-Khattab akasema sisi tukawa tumesimama na kwenda Bathan. Sisi tukawa tumesimama kwa majibu ya Mtume alayhi salatu wasalam na kuelekea Bathan. Bathan wanasema wanazuoni wadi bil Madina. Bathan ni bonde linalopatikana kwenye mji wa Madina. Kwa hiyo Umaru na wenzake Umar ambao ni masahaba wakasimama na kuelekea kwenye bonde ambalo likifahamika kwa jina la Bathan. Fatawadda lisala, Mtume sallallahu alaihi wasallam tulipofika pale akawa ametawadha kwa ajili ya swala. Watawadhana laha, sawa, na tukawa na sisi tumetawadha. Yeye alitawadha kwa ajili ya swala na sisi tukatawadha kwa ajili ya swala. Fasalla al-asra, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameswali swala la asiri.
Baada ma gharabat shamsu, baada ya kuwa jua limeshazama. Hakuswali mwanzo swala ya magharibi, alitawadha kwa ajili ya swala, tukatawadha sisi kwa ajili ya swala. Akafanyaje? Akaswali swala la asiri baada ya kuwa jua limezama. Thumma salla ba'daha almaghriba, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala la asiri akaswali swala ya magharibi. Hadithi hii hadithi ambayo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu warda anaeleza kilichotokea kwake, kwa yeye kwenda kwa nani? Kwa Mtume alayhi salatu wasalam kushtakia wakati vita ya Khandaq au vita ya Ahzab ikiwa inaendelea, na wale makafiri wa Kikureishi kutoka kwenye makabila tofauti tofauti ya Najdi yamehudhuria hapo, vita inaendelea, wakawa wameshughulishwa sana na vita, hawakupata muda wa kuweza kuswali swala ya alasiri. Alidhani kuwa yeye tu ndiyo hakuweza kuswali swala ya alasiri, lakini wengine Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba wengine wao watakuwa wameswali. Akawa amejipeleka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kujishtaki kwamba mimi sikuswali, lakini sababu ya kutokuswali salatul asri na ni swala lazima ni kushughulishwa na makafiri hawa wa Quraysh. Ndio maana alienda pale ikiwa anawalani. Wanasema wanazuoni, na hii inaonyesha dhahir ya kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wallah na masahaba wengine walikuwa kwao hawajaletewa kuwa ni sheria kuswaliwa salatul khawf wakati wa vita, swala ambayo ina namna yake. Kuna aina saba, sita, kuna aina 8 ya kuswaliwa salatu al-khawf. Ni swala ikiwa inaswaliwa ya maajabu maajabu, hawa wamerukuu, wengine hawajarukuu, hawa wameshika silaha, hawa wamegeukia huku. Nafikiri mlisomeshwa na Sheikh Abdul Basit, nafikiri ndio wamesomeshwa. Kama mkusomeshwa poleni. Sipa tulisoma wakati tunasoma kitabu hicho cha nani, Al-Fiqh al-Muyassar. Sasa wanasema wakati huu mpaka Umar hakuswali na Mtume alayhi salatu wasalam hakuswali na wale masahaba wengine hawakuswali. Maana yake masahaba pamoja na Mtume wote hawakuswali, lakini Umar hakuwa anajua kuwa na Mtume hakuswali na masahaba wengine hawajaswali. Hilo hakuwa anajua, ndio maana alienda kujishtaki. Hii yaonesha dhahir ilikuwa haijawa ni sheria kuswaliwa salatul khawfi. Yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala junaha alaykum an taksuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, si vibaya kwenu an taksuru min as-salah, nyinyi kupunguza zile swala ambazo zina rakaa nne nne. Kwanza nimeanzaje kule? Ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fil ardi fala junaha alaykum an taksuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Enyi mliomwamini Allah, idha darabtum fil ardi, mtakapotembea ulimwenguni. Idha darabtum fil ardi, mtakaposafiri ardhini. Idha darabtum fil ardi, mkisafiri kwenye nchi. Fala junaha alaykum, si vibaya kwenu, an taksuru min as-salah, nyinyi kupunguza swala zenye rakaa nne nne. In khiftum, kama mtachelea na kuwa na hofu, an yaftinakum alladhina kafaru, kuja kufitiniwa na kufanyiwa vibaya na wale waliomkufuru Allah.
Hapa ndipo palikuja ruhusa ya kuswaliwa salatul khawfi kwa kupunguzwa. Mmenielewa vizuri? Na hapa ndivyo palipokuja ruhusa kwa kuswaliwa swala yenye rakaa 4 uiswali rakaa 2 midhali wewe ni msafiri. Hilo limepatikana pale idha darabtum fil ardi, mtakapotembea ardhini. Kwa hiyo kutembea tu ardhini kwa maana safari, umepata ruhusa ya kupunguza swala. Lakini in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, hapa ni ruhusa nyingine, mkiwa mpo vitani mkaona mkiswali katika hali ya kawaida mtakuja kufanyiwa vibaya na makafiri, mnayo ruhusa ya kupunguza swala na kuiswali hiyo swala kwa namna ilivyofundishwa na nani? Na Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa hii aya na hii ruhusa na hii sheria wakati huo ilikuwa haijafanyaje? Haikushuka. Ndio maana walishughulishwa wakawa hawana namna ya kuiswali salatul asri. Jamaa, tumeelewa sasa hapo vizuri? Haya, hadithi ina faida nyingi, lakini tuchukue tatu. Ina faida nyingi, lakini tuchukue faida tatu. Faida ya kwanza, adh-dhahir anna ta'khira as-salati fi hadhihi al-qissati kana ishtighalan bilqitali qabla an tushra'a salatu al-khawfi kama rajahahu al-ulama. Dhahiri hapa ni kuwa tunafundishwa, tunapata faida ya kuwa kuichelewesha swala kwenye kisa hiki kama tulivyoona Umar akachelewesha swala, akaja akaiswali salatul asri baada ya kuzama kwa jua, aliswali kwenye wakati wa magharibi, na Mtume pia na masahaba wengine. Kana ishtighalan bilqital, ilikuwa sababu yake wale masahaba na Mtume wameshughulishwa na vita. Kabla an tushra salatul khawf, na hapa ilikuwa ni kabla ya kuwekwa sheria swala ya khauf, swala ya hofu ilikuwa bado haijawekwa swala hii kuwa ni sheria yaweza kuswaliwa, kama rajahu ulama, kama ambavyo wanazuoni kwenye kisa hiki wamerajihisha, kwa sababu ingelikuwa salatul khawfi ipo, Mtume alayhi salatu wasalam wakati wa alasiri usingempita, na hali ruhusa anayo kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbili, ujubu qada'il fawaiti min as-salawati al-khams. Tunajifundisha hapa kwa mtu akipitwa na swala katika swala tano ni lazima kuilipa ile swala iliyompita, ni lazima. Lakini wanazuoni hapa wana makala, wana maneno kidogo. Wapo wanazuoni ambao wanajuzisha kuiswali swala kwa maana ya kuilipa iliyokupita, sawasawa imekupita una udhuru, au sawasawa imekupita hauna udhuru. Midhali imekupita, udhuru unao, udhuru hauna, ni lazima uilipe. Umeeleweka vizuri? Moja katika sehemu ambayo wanaitolea kama ni dalili ni hapa. Lakini baadhi ya wanazuoni wengine wanasema hapana, swala ya faradhi, swala ya lazima katika swala tano hailipwi ila kwa mtu ambaye ana udhuru wa kupitwa na hiyo swala, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam alitaja sababu ambayo inakubalika kwenye sheria mtu akipitwa, akasema man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha hina dhakaraha, yeyote ambaye aliolala mpaka wakati wa swala ukampita, au amesahau akaendelea kuwa katika ghafla hiyo ya kusahau mpaka akizinduka swala imempita, wakati wa swala hiyo aliyokuwa amesahau umefanyaje? Umepita. Falyusalliha, basi anatakiwa aiswali hiyo swala, falyusalliha hina dhakaraha au idha dhakaraha, aiswali pindi tu atapokuwa amefanyaje, amekumbuka. Kwa hiyo akawa wanazuoni wamesema dharura kwa wanaume ya mtu kutokuswali kwa wakati na aruhusiwe baadaye kulipa ile swala. Dharura kwa mwanaume ni dharura ngapi? Ni mbili. Au ni udhuru ngapi? Mbili. Mwanaume ana udhuru mbili tu. Udhuru wa kwanza ni usingizi, na udhuru wa pili kufanyaje? Ni kusahau. Vita hawajaiweka katika udhuru, kwa sababu unayo ruhusa ya kuiswali swala ambayo ni maalumu kwa kaifia yake na namna yake inavyoswaliwa wakati wa hofu na vita. Wakati ule walishindwa kuiswali kwa sababu hiyo ilikuwa haijawa ni sheria. Ilipokuja ikaweka ikawa ni sheria, tayari vita sio udhuru wa mtu kuacha kuswali. Nimeeleka vizuri? Kwa hiyo wajibu wa kulipa swala. Kwa hiyo hao wanazuoni ambao wanasema kwamba ni udhuru za mwanaume kuswali ni ngapi? Ni mbili. Wanaona mtu akiacha kuswali kwa makusudi, yuko kwenye uwanja wa mpira, umeingia kusoma magharibi mpaka ukapita, yeye anashangilia tu, baadaye akisema sasa magharibi imenipita na isha imenipita, anaenda kuswali, anaunganisha tu yeye, piga magharibi amemaliza, napiga isha. Wanasema wanazuoni, na fatwa ilitolewa na Imam Muhammad Saleh ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, salatuhu la tuqbalu wa in sallaha alfa marratin, sala yake haiwezi kukubalika hata kama atairipiti hiyo swala, anaiswali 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 tena mara 1000, hiyo swala haikubaliki kwa Allah. Kwa sababu gani? Uzito wake ni kuswaliwa kwenye wakati wake. Wewe ulipoona mpira una nafasi kubwa kwako kuliko Allah, ulidharau hiyo swala na ukawa haukumzingatia yule ambaye amekutaka uiswali hiyo swala. Ukaona mpira ni bora kwako, ni muhimu sana kwako, mpira umekuwa ni mkubwa sana kwako kuliko Allah. Hii swala ukaja ukaiswali kwa matashi yako na kwa wakati ambao unautaka wewe, hata kama utaiswali mara 1000 haitokubalika. Umeona kigezo alichokitumia? Tumia kigezo hicho. Tuende faida ya tatu, mashru'iyatu tahwili almasaibi ala almusabin. Tunajifundisha kitu muhimu sana kwenye hichi kisa na kwenye hii hadithi, kwamba ni jambo ambalo limo ndani ya sheria kuyafanya maswaibu, kuyafanya matatizo, kuyajalia mashaka yaliyompata mtu, mazito yaliyompata mwenzako kuwa ni kidogo na nsahali, kuyafanya hivyo. Sio mtu amekuletea tatizo, wewe unalikuza lile tatizo mbele yake, utamuua. Amekuja na tatizo kubwa, wewe unalifanya kwake kuwa ni sahali na ni jepesi. Yaani wewe mfano uko hospitali, umeenda kuwaona wagonjwa, mgonjwa anakwambia mimi nimepata kansa. Kansa gani inaua haraka? Kansa ya damu. Kama mimi kwa kweli hakuna viona na kansa ya damu, na matibabu ndio nayoyafanya toka nimekuja hivi na wiki moja siyaoni, naona hali yangu inazidi kuwa mbaya siku baada ya siku. Wewe umekwenda kumzuru yule mgonjwa, kisha unamwambia subhanallah, kansa ya damu ni mbaya, ni mbaya sana. Mimi kuna mjomba wangu juzi wallahi amefariki pale Bugando kwa kansa ya damu. Alafu nikukumbushe, wewe umelala hapa, unamkumbuka kwa umelala pale kwa anakugulia kuna anapiga makelele.
Ile ilikuwa ni kasi ya damu, umekata kamba. Haya maradhi mabaya sana haya. Wewe umekuza, umekhafifisha, unamuua mgonjwa. Tena kama wewe uko pale na unajua mgonjwa unapofika pale unatakiwa una maneno ya kumfariji. Inshallah maradhi watu washaumwa na wakapona. Kuumwa sana sio kufa. Kuna watu wameumwa miaka 20 wako ndani lakini bado wanapumua. Lakini kuna watu wengine wameumwa lisali moja tayari tuko nao. Kuna watu wamejikwaa wamefariki. Kuumwa sana sio kufa. Na kukaa bila kuumwa sio maana yake una muda mrefu wa kuendelea kuishi duniani. Hakuna kikubwa kwa Allah. Unachokiona ni kikubwa kwa Allah ni kidogo. Allah tu akiamua kupitisha taufiki yake kwenye dawa, mbona utapona? Hii ni kidogo tu. Inshallah tumuombe Allah, kila kitu kitakaa sawa. Lakini usiende pale ukasema wamekufa wengi na maradhi haya. Wewe ukiwa pale ukimuona mtu namna hiyo, unakuwa unamshika mkono, unamuweka pembeni, ima umuondoe au umuelimishe. Ukienda kwa mgonjwa kuna maneno ya kusema kwa nani? Kwa mgonjwa. Si umeona sisi mpaka tumefundishwa, ukienda kwa mgonjwa usikae muda mrefu, kaa kidogo. Kwa sababu wakati mwingine yule mgonjwa wewe yuko na wewe hivi, lakini fikira zake ziko mbali. Anaweza kaona vile ulivyo umekaa kwa muda mrefu, mnamuona anataka kufa. Umeona? Ina maana anaona naumwa sana eti. Ndio maana hata hataki kutoka. Wanaogopa kwamba akitoka nitakata roho. Yaani mgonjwa huwa ana mawazo mengine tofauti. Ndio maana inawezekana mgonjwa ni mtu ana akili nyingi sana, anatafakari sana, ana hekima nyingi, ana maono. Akiwa mgonjwa maono yote yanaisha. Inawezekana kitu cha maana kabisa ambacho hawezi kukumbushwa, anaambiwa mpaka kula utajiathiri. Yeye ni daktari na anajua kula ni sababu ya kupata nguvu, mpaka abembeleze. Ni kwamba akili yake hivi sasa anafikiria yale maradhi yake. Sasa unapofikiria kitu kimoja tu, ukifikiria kitu kimoja tu, huo nao ni ugonjwa mwingine, kwa sababu kuna vitu huku muhimu unakifikiria kitu kimoja, na wakati huku una mrundiko wa vitu 20. Sasa uviache vyote 20, wafikiria kitu kimoja tu. Haya huwa ni maradhi mengine, hayapatikani ila kwa nani? Kwa mgonjwa. Hii tumeisoma pale Umar alipokwenda pale kwa Mtume alayhi salatu wassalam, yeye akaona hivi hili ni tatizo kubwa. Angalia hawa wamenishughulisha mpaka sikuweza kuswali. Sala wallahi Mtume, mimi sijaswali. Makafiri hawa, Allah wallahi. Akamwambia wallahi ma sallaituha. Wewe bwana, hili jambo ni dogo, hata mimi hiyo swala sijafanyaje? Sijaswali. Mmeelewa vizuri? Kwa hiyo tunafundishwa na sheria, unapomkuta mtu ana tatizo, hata kama wewe utaona lile ni tatizo na una njia nzuri ya kumsaidia kwenye lile tatizo, usilikuze mbele yake. Ukilikuza mbele yake unafanyaje? Unamaliza. Mwisho kabisa, faida moja nimeiruka. Mashru'iyatul jamaati fi qada'i alfawaid. Tunajifundisha hapa ni sheria kuswali swala ya jamaa mkiwa mmepitwa wote. Yaani swala ya jamaa imetupita, swala ya faradhi imetupita. Sawa? Alafu tumekuja msikitini, fulani kapitwa, fulani kapitwa, fulani kapitwa. Mnayo ruhusa ya kuswali swala ya faradhi iliyowapita mkiwa ni jamaa, kama ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam walipitwa na swala nini? Swala la asiri, wakaiswali baada ya nini? Ya magharibi, yeye na maswahaba. Tumepitisha muda, tushia. Sitoruhusu hata maswali, tutaulizana inshallah wiki ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khairan.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.